Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mwanzilishi na mmiliki wa lebo kubwa Africa Mavin Records, Don Jazzy ameonyesha picha za mjengo wake mpya ulioko Lekki huko Nigeria. Hii ni mansion na ni bonge moja la mjengo. Hii huwa haishangazi sana kuona mastaa wa Nigeria wakiweka nguvu kubwa kwenye kuwekeza hasa kwenye mijengo ya maana, na kwa Don Jazzy hii ni move kubwa kwake baada ya mwaka 2019 mwezi Novemba kuzitangaza studio mpya za lebo yake ya Mavin Records. Pia baba mzazi wa producer huyo aitwaye Collins Ajereh aka Mavin Grandpa akaposti picha kwenye kurasa yake wa Instagram akiwa nje ya mjengo huo, kisha akaandika maneno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpa hongera mtoto wake Don Jazzy kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameweza kuifikia.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Tunafahamu kwa sasa Afrika Mashariki mziki ambao upo on trend ya mapiano sound toka kwa Madiba, na tumeona mastaa kibao kutokea nchi ya Tanzania wakifanya mziki wenye maadhi haya, na kwa nchi nyingine ukiachana South kumekuwa na ugumu sana kuwaona wasanii wakiufanya mziki huo. Sasa msanii Rema toka Mavin Records ambaye anasifika kwa kuwa na saundi ya kipekee akiwa na uwezo wa kutengeneza muziki sio kuufanya, ameamua kuileta challenge nchini Nigeria ambapo husifika kwa kuenzi sound ya muziki ya Afrobeat. Rema amekuja na sound ya mapiano toka South Africa, single inaitwa Bounce na producer ni Don Jazzy mwenyewe. Tunafahamu South Africa ambapo hufanya mapiano huwa analipa beat nafasi kubwa sana na msanii kuimba kidogo, ila hii ni tofauti sana kwa msanii Rema kupitia Bounce ya mapiano sound, ambapo kaishambulia beat mwanzo mpaka mwisho bila kuipa nafasi, huku kazi ikiwa na tempo ya juu sana, ambapo kaifanya kazi hii kuwa tamu tadhani ugali na sato wa Mwanza.
Zig, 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 oh my Yahweh.
I know you know, BobbyShirmuda yupo uraiani tangu siku ya Jumanne, na ukumbuke siku hiyo ambayo alitoka Februari 23, kazi zake ziliweza kusikilizwa sana hadi kupelekea EP yake ya Shmurda She Wrote kuwa certified gold na single yake Hot Boy kuwa certified platinums mara 6. Hizi ni kazi ambazo zilitoka mwaka 2014. Sasa Billboard wameweza kutoa takwimu za wiki hii na kuwa tangu siku ya Jumatatu ambapo ilithibitishwa kuwa Bobby atatoka hadi Jumanne siku ambayo alitoka. Billboard wanadai ndiye msanii anayeongozwa kwa kusikilizwa kwa sasa hadi kufikisha demands streams milioni 3.1 na ndiye msanii anayeongozwa kwa kusikilizwa zaidi kwenye platforms mbalimbali. BobbyShirmuda alisema kuwa muda wowote ataleta kazi mpya kwenye masikio ya wapenzi wa muziki wake.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ni muda sasa tangu zitoke taarifa juu ya uwepo wa barafu eneo la Texas ambapo limewaathiri na bado linawaathiri wakazi wa eneo hilo kutokana na barafu hizo kuleta maafa makubwa ikiwemo kukosa umeme na maji kutokana na mabomba kupasuka. Sasa msanii TorryLanez ameamua kutoa msaada huko Texas ambapo kwanza ametangaza kuja na brand ya maji yake na kuwa atalenga kutoa msaada kwa wahitaji na kuwa ataanza na Texas ambapo kwa sasa kuna uhaba mkubwa wa maji. Tory anaungana na Tyler the Truth, Bunny B pamoja na Beyonce kama mastaa ambao wameweza kuungana na waathirika huko Texas kwa kutoa misaada.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Msanii Omah Lay toka Nigeria amekuwa na wakati mzuri sana kwenye muziki wake tangu mwishoni mwa mwaka jana hadi hii leo, nao ana kazi yake inaitwa Godry ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka jana, but till date hii kazi bado ni madhara. Sasa story nene toka kwa Omah Lay ni kuwa msanii mwenye asili ya Canada ambaye makazi yake ya kimuziki ni Marekani. Justine Biber ameweza kumfollow msanii huyu wa Nigeria. Imekuwa ni story positive sana kwa msanii huyu ambaye kupitia Instagram handle yake ana followers milioni 1.1 pekee. Huenda Justine Biber akawa ni fan wa muziki wa msanii huyu ambaye ana sound ya sukari na uimbaji usiotumia nguvu kabisa. Mashabiki wameweza kumpongeza sana msanii huyu kwa hatua hiyo. Tunafahamu kwa sasa Justine Biber anakuja na album yake mpya inaitwa Justice, itatoka March 19 mwaka huu. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.